Mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana. Leo ni Ijumaa na kama ilivyo ada, leo ni siku ya sanaa, na wale ambao wamekuja kujiunga nasi leo katika sanaa ni Tim Love na mwenzake Ben. Karibuni sana kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo.
Asante.
Naam, Tim Love, munapiga pamoja, mmepiga pamoja muda gani?
Tumepiga pamoja kama miaka 15 hivi. Tulikutana Mombasa huko, tulikuwa mabendi tofauti tofauti, alafu tukaaminisha sasa tuanze mfumo tofauti kidogo hivi.
Naam.
Maana tuliona bendi kubwa ilikuwa ni expensive sana, yaani kama utakusafiri mahali au nini. Sasa tukaunda hichi kikundi cha watu wawili tu, piga muziki wa zamani wa kisasa, tuweza zunguka mahali popote saa yoyote dakika yoyote kabisa
Kwa sababu ya wepesi. Naam. Umeelezea kwamba ni swala la kwamba ni gharama ndizo zilizowafanya mkaamua kuwa na watu wawili tu kwenye bendi yenu.
kabisa.
Naam. Je, unaona kuna mapungufu yote wakati mnapiga mziki mkiwa wawili na badala ya kuwa watano? Kuna chochote ambacho mnakikosa ambacho mngependa kukisikia?
Unajua ukipiga bendi ya watu wengi ina tofauti yake, na ukipiga na watu wawili ina tofauti yake. Maana mimi napiga keyboards pia, napiga vyombo kadhaa, lakini kuna utamu fulani ukipiga kama na trumpet na box guitar na kuimba, na ukipiga na bendi, kila kitu kina utamu wake. Kuna wanamuziki ambao anapiga peke yake tu box guitar anaimba. Kama kumbuka mwanamuziki Tracy Chapman hapo akipiga peke yake tu na gitaa.
Naam.
Kwa hivyo kila muziki itategemea vile utaucheza, una utamu wake.
Naam.
Watu 20, watu 50, watu wawili, mtu mmoja, bora upigwe vizuri.
Naam. Wewe umepiga mziki siku nyingi sana, nakumbuka kukusikia tangu kitambo, bado tuko watoto.
Kweli kweli kweli.
Muda mrefu nimekusikia ukipiga kwenye maharusi, ukipiga kwenye shughuli za binafsi.
Kweli.
Kwa ujuzi wako, kwa uzoefu wako, kipi kilichobadilika siku hizo na sasa katika fani ya muziki?
Unajua siku zile tulikuwa ni ujana. Kwa hivyo tulikuwa tuko spidi sana. Tulikuwa tunapiga muziki kwa sababu ya, si hata kwa sababu ya pesa, kuonekana au kutafuta warembo. Umeelewa? Muziki kwa hivyo ilikuwa hatuna kufikiria future yake. Ilikuwa ni starehe tu. Tuna enjoy tupiga muziki. Yaani hujajua mbeleni itakuwa vipi. Sasa baadaye unakuja unakuta ndo wanamuziki wengi siku hizo wakipiga muziki ni pombe, wanawake, drugs na kila kitu. Yaani ndo ilikuwa mtindo, ndo mtindo. Alafu baadaye unakuja unaangalia sasa unaanza kuwa mtu mzima, lazima ujiweke vizuri. Bila hivyo wengi tumewapoteza wanamuziki wengi sana. Sasa lazima utulie sasa uangalie unapiga muziki na una lengo gani. Ona. Na muziki uwe mzuri zaidi, muziki gani wapige kwa sababu gani? Ona. Kimafunzo, kikuelezea maisha, ona namna hiyo.
Kwa sasa hivi mziki wako unajikita kwenye nini hasa? Unatoa ujumbe gani kwa jamii?
Muziki wangu sasa natoa ujumbe kwa mambo ya dunia mengi sana. Tujiepushane na magonjwa kama ukimwi, tujiepushane na mambo ya madarati, ona. Tupige muziki ufurahishe watu, watoto kwa watu wazima, kila mtu akisikia muziki umwingie ndani ya roho yake, umbadilishe maisha yake kwa uzuri.
Naam. Tunaomba basi kibao cha kubadilisha maisha.
Walimwengu, wacheni maneno yenu. Walimwengu, wacheni tabia zenu. Oh, naomba Mola atusaidie. Naomba Mola atusaidie. Baba na mama wako mbali sana, ndugu zangu wako mbali sana, mimi rafiki zangu wako mbali sana. Oh, naomba Mola atusaidie, naomba Mola atusaidie. La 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 la, la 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 la, la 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 la, oh, la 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 la. Tabu nyingi jamani tumezipata, tabu nyingi jamani tumeziona, oh, tabu nyingi Thelma tumepitia, twaomba Mola atusaidie. Twaomba Mola atusaidie. La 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 la. Majaliwa ndiyo kilimwengu, imani yangu ndiyo msingi wangu mimi, na kupata na kukosa ndiyo hali. Naomba Mola atusaidie, naomba Mola atusaidie. La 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 na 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 la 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 na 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 na. Wimbo huu jamani, sikizeni, ya Kaisari mpeni Kaisari, oh, na ya Mola mpeni mwenyewe Mola. Naomba Mola atusaidie, naomba Mola atusaidie. La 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 la.
Naam, Tim. Sasa wewe una vibao vyako vya binafsi ambavyo viko.
Kama hiyo naimba ni yangu binafsi.
Aha. Aha.
Tuna nyimbo nyingi sana za binafsi na tunapiga za copyright pia.
Mhm. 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 Mmetoa video zozote?
Tumetoa video, tumetoa instrumental CDs, tumetoa za kuimba ambazo tutawapatia.
Mhm. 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 Naam, kila tuseme kila wiki kuna mahali unacheza mziki, unapanda jukwaani unacheza mziki.
Siku hizi tunafanya functions tu, tunaalikwa mahali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zamani ilikuwa kazi nyingi sana, ona kama beach Mombasa ilikuwa kila siku asubuhi, mchana, jioni uko mzikini.
Mhm. Mm.
Alafu tourism kidogo ilipokuja anguka, sasa ikabidi tuje Nairobi tuangalie mafunction huku mafunction, lakini si kama zamani.
Mhm. Mhm.
Zamani ingekuwa saa hizi huwezi kutupata, tuko kazini full time, pesa zinjaa kweli kweli.
Naam. Mhm. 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 Mm.
Lakini sasa hivyo hivyo tunafanya mafunction na tuna mipango ya kwenda nje pia, piga muziki nje international sasa.
Mhm. Mhm. Kuna tofauti ya mziki wa kufanya kwenye shughuli hafla maalum na mziki wa watu wamekuja kuburudika. Tofauti ipo?
Iko tofauti.
Aha.
Kuna muziki wa dance, kuna muziki wa kusikiza na kuna muziki wa kuomboleza.
Mhm.
Muziki kuona tofauti nyingi sana.
Mm.
Kama tunapiga lunchtime music, tuseme kama tumealikwa tunapigia kama ni function ya rais vile lunchtime music, muziki yake ni tofauti, jazz, blues, sauti tofauti. Na kama ni harusi, basi tuna bendi nzima sasa pale ni fujo mpaka che.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hivyo kila muziki inategemea ni mahali gani. Tushapiga pia Aga Khan ICU, hospitalini tushapiga, tukipigia wagonjwa na nini.
Mhm. Mhm. Ilikuwaje mlipokuwa mnawapigia wagonjwa?
Unajua ilikuwa ni kitu walikuwa wameanzisha.
Aha.
Sasa tukaalikwa tuwe tukipiga pale kama mara mbili kwa wiki.
Bado mnapiga? Aha, mliacha.
Tulimaliza, ilikuwa kama miaka iliyopita kidogo.
Aha. Na.
Sasa ilikuwa tukipigia kama tuenda kwenye maward pale, kuna garden hapo chini tunapiga. Alafu wagonjwa wanatoka kule wana kidogo wanasikiza mziki, wengine walikuwa hawezi kutembea lakini wanajikokota dirishani, nani anakuja piga mziki hapa? Tunapitia kwenye wodi ya watoto, alafu ICU tunapiga mziki.
Mm.
Inasemekana ule mziki inaweza kucommunicate na wale watu hata kama ona.
Wanaumwa.
Sasa toka tukipiga, ilikuwa ndo mara ya kwanza yani, ilikuwa nasema basi mziki ni mziki tuwapigie.
Mhm. Ulikuwa na hisia gani wakati unawapigia wale mziki wagonjwa hospitali?
Kitu ilikuwa kitu ambacho nilikuwa sijapitia, lakini nilikuwa na kidogo watu wana appreciate sana.
Mm.
Wana appreciate sana, wanasikiza ile mziki, wanasahau ule ugonjwa. Mara nyingine ukiwa mgonjwa sana ukisikiza mziki mzuri unasahau hata ule ugonjwa.
Mm.
Pengine nusu saa hata kama ulikuwa mgonjwa.
Tunaomba basi mziki kama huu ambao mlikuwa mnapiga pamoja ili tuweze na sisi kusikia vizuri.
Wonderful life.
See trees, yes, so green, red roses too. Yeah, I see them bloom for me and for you. Then I think to myself, what a wonderful world, yeah. I see skies of blue, yeah, clouds of white, bright blessed days and sacred nights. Then I think to myself, what a wonderful world.
Naam. Kuna swala ulilozungumzia kwamba baadhi ya wanamuziki kwa sababu ya ujana na kufanya show na kutaka kuonekana, unapata pesa nyingi, kisha alafu baadaye unajisahau kwamba hii ni kazi, na uzee unakuja, utu uzima unakuja, kutafika kipindi ambacho kazi itapungua na wewe pia uwezo wako wa kwenda kazini pia utapungua. Je, unapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wanamuziki chipukizi, wanamuziki vijana, kuwapa maelezo, wewe kuelezea kwamba itafika wakati utakuwa huwezi kupiga muziki?
Wajua, tunawaelezea sana na wengi hujaniambia mimi nitakupiga mziki, naambia usipige mziki, achana nao. Mziki utakumaskinisha, mziki unless uko, yani huu mziki unless uko very serious, usishike drugs, pombe na hizo starehe zote, na uconcentrate na music. Others mziki, hata mtoto wangu nilimwambia usiguse hiyo gitaa, sitaki uguse hiyo gitaa, hapigi hiyo mziki hata siku moja.
Kwa hivyo apige muziki kabisa,
Naambia soma bana, maki kazi ya mziki kweli hapa kwetu imetesa watu wengi sana. Unaona kama tulipokuwa ujana tulikuwa tutengeza pesa nyingi. By then nikipiga mziki siku hizo, mzee mwingine kuja niambia, ona Kisauni kuna ploti zauzwa shilingi 3,000 4,000. Ah, wanatuambia nini bana? Na siku hizo pesa niko nazo nyingi, natengeza karibu 40,000 50,000 kwa wiki. 80s hapo.
ambazo hata sasa pia bado ni hela nyingi.
Yani pesa yani sasa bendi tuweza kuwa tucheza kila siku, wanamuziki hakuna off. Pesa zinaingia mfukoni mpaka sema sasa ina maana gani kama pesa zinaingia hatuwezi kuzispend? Leo mimi siji kazini, mimi nitalewa wiki nzima. Haji kazini wiki nzima, maki pesa zinjaa. Wajua hatukuwa na watu kutufundisha kama hizi pesa umuhimu unuziweke ufanye mambo fulani. Pesa twazitupa, twazichoma, starehe, nguo nunua kila siku, kiatu kila siku. Yani waganya pesa kama yani ingekuwa imeendelea mpaka leo. Pengine hata hatungekuwa hai nafikiri. Maki hiyo speed ilikuwa nyingi sana. Hulali, yani unaweza kuwa miezi mitatu wewe hujalala. Uko mbio mchana na usiku. Pesa zaingia kama mvua. Kazi nyingi watu, yani kazi za kufuata. Unaona? Alafu wanamuziki wote sasa pombe na drugs, wengi wamekufa, wengi. Musician wangu karibu 20 wote wamekufa. Wengi sana. Sasa mimi nilipoanza muziki nilikuwa kijana, wanaambia usipige muziki bila kuvuta bangi. Unaona, lazima uvute, chang'aa.
Umethibitisha kwamba ni kweli ama ni urongo?
Sasa mimi sasa nilipoingia hizo bendi, sasa wao ni wakubwa wangu. Wanaambia hii bendi wewe lazima utakunwa. Maana ilikuwa kuna jeriki na chang'aa ndani ya gari tukienda kucheza. Bangi sijui sigara karibu 50, drugs speed zile tembe na kila kitu, mambo ambayo mimi sikupitia. Wao basi yani miraa kila kitu ndani ya gari, ile moshi mtupu. Mimi nilijizuia siku zote, nikajizuia kabisa, sikugusa. Maana nilikuwa nishahatarishwa zamani. Hizi drugs ni mbaya sana, mwalimu wetu alituhatarisha, alikuwa ni Pisco. Sasa wao wanaambia, wewe watu wankoja hapa waswalihina, lakini wao na mwisho wao wenyewe. Nasema basi pole pole, wakanilazimisha changa iko pale, changa iko. Tuna na jerrycan ndani ya gari tunakucheza muziki.
Je, unaamini kwamba mtu akiwa hajatumia pombe na vileo
Sasa hiyo ndo tabu moja. Musician wengine kama hajakunwa atashika kama tangu gitaa atapiga. Yani
analala, hayupo?
sasa ilibidi sasa bosi anasema mizinga letu ya chang'aa kama ni whisky kama nini, watu watakunwa sasa uwanja.
Watacheza mziki sijaona maishani mwangu. Wataruka
Unadhani kwa nini? Kwamba amejisahau?
5 hours non-stop.
Aha.
Non-stop. Non-stop. Crazy.
Je, ukiwa mkavu huwezi kufanya vile?
Sasa wao hawawezi. Sasa mimi ikawa najifundisha kuweza kupiga mziki bila kutumia drugs. Lakini wao uona kama ni drama, yuko na jerikani yake hapa, saxophone yuko na changa zake, tena bado whisky nini, yani watu wako hai kabisa. Na mziki utapigwa hapo utashangaa mpaka nyoka atatoka kwenye pango. Kama ni kuimba, mtu ataimba mpaka alie, mpaka alie, apige magoti alie, alale chini. Wazungu washerekea kweli kweli, tourists.
Hawajui yale madhila.
Yani ndio ulimwengu wa mziki. Sasa mimi nikaona namna hii tanishinda. Maki sijawaza hata bia, hata kisoda chenyewe sijakunywa bia. Eh? Mwenzangu nikunywa Fanta no nini, anaambia wewe mwaka mmoja, mwaka miwili, mitatu nizuie hivyo hivyo. Lakini bendi, wanamuziki wengi hawawezi kuimba bila drugs. Because zile drugs zinatoa vitu vingine ndani ya mwili ambavyo haviwezi kutoka. Ni kama zile nyimbo za kwetu za pepo, umezisikia zile. Za pepo usiku zile. Ngoma inaanza pole pole, alafu baadaye kama kuna shetani ndani.
Inashika kasi.
Sasa bosi alikuwa akiniambia kama hii bendi ya watu wani, basi mimi haina life. Sasa itabidi mara nyingine mimi nilipokuwa band master lazima niwanunulie because nataka ile kazi ifanyike.
Ifanyike.
Sasa kuna maskani tunapitia, mimi bana siwezi piga namna hii bana. Na ukiangalia ile kazi ni ya muhimu. Pengine
Awali ya yote wewe ulisema hayo hutayaendekeza.
mimi tangu mwanzo sikugusa hata kisigara cha bangi hivi. Nisema no way, no way, nitapiga muziki vile vile. Japo ilikuwa mara nyingine nasikia haya kuingia stage, watu wanjaa, mimi najificha nyuma mwanzo. Lakini wale wako pale mbele wanacheza kila kitu, maki washalewa, washakunywa, washafanya kila kitu. Wanaambia bana, shika bana. Wezi hii crowd hii utoboi, shika. Naambia no.
Muda wetu umekwisha.
Ha?
Tunaomba kibao cha mwisho kabla tufike tamati. Shukran sana kujiunga nasi kwa Ana kwa Ana. Ni Team Love na Swahibu yake wanamalizia na kibao chao cha kufungia.
Sawa.
Asante.
When a man loves a woman, can't keep his mind, he tell the world what a beautiful thing he's got. If she's bad, can never see. She can do no wrong. Turn back on his best friend, they put her down. He gave up on his comfort, sleep out in the rain. If she says that's what it's ought to be. When a man loves a woman, I give you everything I got. Trying to hold on to your precious love. Baby, please don't treat me down. When a man loves a woman, baby, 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 baby.